Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, ama kwa hakika ni kweli kabisa hatukutarajia kama nuru hii tutakuwa nayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea kwa hili. Kwa hivyo basi naomba kabisa wa kimya, watulivu, tuweze kuyapokea yale ambayo yatakayoletwa mbele yetu katika ukumbusho na juu ya swala zima la mkusanyiko wa hii. Faliyatafadhal fadilatu doktor kwa kalima inshallah. Nyingi hizi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين ومتلازمين إلى يوم الدين وبعد. Mheshimiwa Sheikh wetu Sheikh Kiumbe, nimefurahi kukuona hapa mzee. Mheshimiwa Sheikh Yahya Kali, mjumbe wa baraza la mashekhe. Mheshimiwa Sheikh wetu mwenyeji ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe Sheikh Yusuf Diwani. Mheshimiwa Sheikh Muhammad Hamza, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa, katibu wa baraza la mashekhe. Naanza kukusahau sasa hivi maana tutakuwa pamoja. Sheikh Ali Kizegero, kiongozi wetu, amiri wa wahadhir Sheikh Rajab Al-Qushairi, wahadhiri mliopo hapa wote kwa umoja wenu na Waislamu kwa ujumla. Kwanza nimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki ya kuhudhuria katika dua ya mama yetu mpendwa ambaye ni mama mzazi wa Sheikh wetu Sheikh Yusuf Diwani. Allahumma ighfir laha warhamha wa askinha fil janna. Ni msiba mkubwa ambao umetokea, mimi nadhani nikiwa nje ya nchi, lakini ulisimama imara, ulimuuguza mama vizuri na ukamzika. Umepata uradhi wa bi mkubwa, na sisi tunaamini kwamba atakuwa ni mama mwema ambaye matunda yake ni wewe Sheikh Yusuf. Umetokea kuwa ni mtu ambaye una manufaa kwa jamii. Sheikh Yusuf Diwani, umekuwa ni mtu mwenye manufaa kwa jamii hasa ya Kiislamu, kwa kuwaombea dua watu wenye haja zao, kutoa ilmu juu ya shadaid na mashakil na masaib mbalimbali ambayo si Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wanafaidika na maalumati yako. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri sana. Na hili jambo ambalo tumelifanya hapa, naamini Sheikh Kiumbe amekwisha lielezea, ni dua, na katika mambo ambayo yanamfikia maiti bila mushkili wowote, kwanza ni dua. Hakuna ikhtilafu juu ya hilo. Na niseme tu hapa hapa kutumia fursa hii kwamba Sheikh Walidi ambaye anakuja kuchukua nafasi yangu, mpeni ushirikiano wa kutosha. Walidi ni kaka yangu, Walidi ni rafiki yangu, tena wakisiju mwenzangu. Kwa hiyo kampeni ushirikiano. Na kesho, nadhani kesho au kesho kutwa tutaangalia, nitamkabidhi rasmi ofisi Kama kaimu wa shekhe, kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Naye tumsaidie. Jiji lina mambo hili. Jiji lina mambo, kwa hiyo tumsaidie na yeye katika kiti hiki. Mwenyezi Mungu amuongoze. Na nyinyi kama baraza la mashekhe mumsaidie. Hizi redio mbao na maneno mengine ndio tuko mjini. Tuko mjini, kila mtu atasema hili. Mwenye njaa ataonekana sasa, aliyeshiba ataonekana sasa. Lakini nyinyi kama viongozi msaidieni Sheikh Walidi katika nafasi yake hii, msaidieni mufti, fanyeni kazi za baraza za BAKWATA kama kawaida. Tusaidie chombo chetu na Waislamu waendelee kubaki na umoja wao. Hizi bra bra nyingine watu wako mjini, wanajua namna wanavyotafuta maisha. Lakini sisi tuendelee kuwa wamoja. Sheikh Kiume, nakushukuru sana kukuona hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kila la kheri na amsamehe mama yetu huyu. Allahumma ighfir laha warhamha waskinna fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinna fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinna fil janna. Fa in kanat muhsinatan fazid fi hasanatiha wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayyi'atiha waj'al qabraha rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin من يومنا هذا إلى يوم الدين برحمتك يا رحيم الرحماء ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.